Hello guys, mambo, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutaandaa breakfast nzuri na tamu na nzito ya asubuhi. Kwanza tutaanza kuandaa maini. By the way, kabla tujaendelea, ningependa kujua, je, ukiwa unapika maini unatoaga ile ligamba la juu hili hapa? Je, unalitoaga? Ningependa kujua, comment hapo chini. By the way, ukitoa ningependa kujua kwamba inasaidia viungo kuingia vizuri katika maini. Pia inasaidia kwamba maini yawe malaini ukishayapika, yani asiwe unatafuna kama babish, maana unajua ile gamba ni kama plastiki fulani hivi. Okay, yes, inasaidia hivyo, lakini pia ningejua sio lazima kutoa. Okay? Baada ya hapo nitakatakata vizuri. Ukishakatakata, kinachofuata nitaweka katika maziwa kwa muda wa dakika kama 20. Please, tena ningependa kujua, je, unarowekaga maini yako kwenye maziwa kabla ya kupika? Pia sio lazima, but inasaidia kumarinate, ina act kama marination. Hapa unaweza kuweka pia viungo, pia inasaidia maini kuwa matamu na kuondoa ile harufu, kukata harufu na kuondoa ile ladha kama chungu ya maini. Okay? Okay, baada ya hapo baada ya dakika 20 utatoa sasa kwenye maziwa kwa ajili ya kuanza sasa kuandaa. Okay? Tayari kinachofuata sasa tutaingia jikoni sasa. Na nitachoanza kuandaa, nitaanza kuandaa kwanza chai. Kwa hiyo utaweka sufuria yako, nimetumia kichungu, nitaweka hapo jikoni, then nitaekea sasa maziwa. Natengeneza chai ya maziwa yenye viungo na ambayo ni tamu. Kwa hiyo nimeweka maziwa, nichanganyia pamoja na maji. Baada ya hapo nikaweka viungo. Nimeweka majani ya chai, nimeweka pilipili manga pamoja na mdalasini. Mdalasini wa unga, nilikuwa sina ule wa magome, nikaweka wa unga, nikaweka na mchai chai. Baada ya hapo sasa utaacha chai iendelee kuchemka. Wakati chai inaendelea kuchemka taratibu, tutaweka sufuria kwa ajili ya kupikia maini. Kwenye sufuria utaweka mafuta. Mafuta yakishapata moto utaweka vitunguu maji. Utavikaanga taratibu vile vitunguu maji. Kabla vijawa vya brown kabisa, tutaweka yale maini ya ng'ombe. Utayakaanga vizuri haya maini na hivi vitunguu na mafuta. Unaona? Utayakaanga vizuri. Wakati yanaendelea kukaangika, unachungulia chai. Okay, kila kitu kiko jikoni vizuri. Kinachofuata sasa, nataka nisukume ili chapati. Nasukuma chapati kwa sababu nachoma na chapati. Kinachofuata hapo naweka chuma na kiacha kipate moto. Baada, wakati kinapata moto, kwenye haya maini nitaweka hoho, nitaweka na tomato na nyanya ambayo hii ni nyanya ambayo nimeisaga tu na blender ya mkono. Yes, nitaweka, nitaendelea kuyakaanga hivyo. Nitaweka na tomato paste kidogo, nitaendelea kuyakaanga. Chuma kimeshapata moto hicho cha chapati, then nitaweka chapati. Nimeweka moto mdogo sana kwenye chapati, nimeweka kwanza, then naendelea kuangaa maini na yageuza vizuri. Nikaamua niweke tu na hii binzari ya manjano kidogo nikopo nayo, nikaamua niweke, nikaweka na chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaendelea kuyageuza vizuri. Tunajua jamani, maini hayachukui muda jikoni, nayapika tu vizuri, inakuwa matamu na hayachukui muda hivyo. Baada hapo nikaweka na kapilipili kama mwendo kasi kwa ajili ya harufu tu, huku chapati naendelea kuichungulia. Umeona maini yanaonekana yako tayari. Yes, yako tayari kama mnavyoona hapo.
By the way, kule kwenye chai nimepunguzia moto. Kwa kinachofuata, since naitaka hii plate ya hapa, nitapeleka maini huko na nitazima hilo jiko huko kwa sababu maini yako tayari. Then chapati nitaimalizia kwenye hii plate hapa karibu ili muweze kuona vizuri. Kama mnavyoona hapo, chakula tayari kiko tayari. Breakfast yako iko tayari, una chapati, una maini pamoja na chai. Please comment hapo chini kama umependa hii breakfast ya leo. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.